Zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao. Tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara kwa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa tupongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyie mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu. Msimu huu tumesema tusilete tu jezi, msimu huu tulete nguo za sikukuu, kwa maana mtu anaweza akavaa na akafanya kuwa mtoko kwenda kwenye shughuli zake nyingine akiwa na jezi ya Young Africans. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit, tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza mtaamini maneno yangu kwamba ni kit ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Afrika. Msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Afrika. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuzindua. Jambo la pili ni issue ya usajili. Nimesikia thank you zimetoka. Wanachama wanauliza thank you zinaendelea au ndo zimeshamalizika? Na hawa majembe ambao kila siku mmekuwa mkisema tunaongeza, lini tunaanza kuyaona? Kujibu swali hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao wamefuatilia mubashara sasa hivi, thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye idara tofauti tofauti. Club Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu Young Africans na kuwafungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi kwa kuhakikishia kwa 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji?
Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii
Hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia
kuhusu jezi namba 6, na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu. Sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweri, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan, kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomuannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari, na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu wakishatambulishwa pap, nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa ameingia nchini. Wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani? Stories zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi.
head coach akishafika nchini, ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi ya ufundi yote, kwa maana kama kocha msaidizi mtamjua, physio mtamjua, sijui fitness coach mtamjua, sijui daktari gani mtamjua, meneja, ile safu yote ya benchi la ufundi ya Young Africans yote mpaka yule analyst
Tutakwenda kuwatangazia immediately baada ya kocha mkuu kufika. Kwa hiyo tutakwenda kupanga lineup yetu wote. Kwa pale mtapata majibu yenu kwamba waliokuwepo bado wapo au wameletwa wengine, nani kabakia pale kwenye ile safu. Hiyo tutalifanya ndani ya wiki hii inshallah, kwa maana ya kutambulisha safu yetu ya benchi la ufundi. Hii ni wiki ya furaha kwa wananchi na ni wiki ya moto kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanakuja kwenye klabu yetu. Jambo la nne ni kuhusu wiki ya wananchi.
Hapa nako tumekuwa kiuliza bana, unajua lazima tujiandae kidogo, sisi tuko mikoani, tujue mapema wiki ya wananchi ni lini, tuanze safari kujiandaandaa kidogo na nini. Tumelisikia pia hili wanachama wetu, na niwaambie kuhusu maandalizi ya wiki ya wananchi, kwa 80% mambo yanakwenda vizuri. 80% kwa maana ya timu tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo. Timu kweli tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo na itatua nchini ndani ya mwezi huu inshallah, itatua hapa. Timu kweli, sio timu ya mchongo, timu kweli, timu ambayo ikifika hapa ni kama mnashuhudia tena fainali nyingine ya kafu hivi. Timu kweli itatua hapa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Hii wiki ya wananchi mnafahamu pia huwa inaambatana na burudani ndani yake, si ndio bwana eh? Sasa kwenye sekta ya burudani nafikiri kwenye top artist wa Tanzania, top artist wa Tanzania, wale A artist wa Tanzania top kabisa, ukimention top 5 wote ni Yanga, si ndio bwana? Wale A-list artist wa Tanzania watano bora ukiwataja pale wote ni Yanga. Kwa hiyo kwa maana yako kwenye wiki ya wananchi sasa sio tu burudani ya mpira, tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi. Bora kabisa barani Afrika tutapata performance yao kwenye wiki ya wananchi. Na watu wakiuliza hapa sasa, kwa hiyo mtawaunganisha wote kwenye jukwaa moja? Ndiyo, wote mnawajua na mnajiuliza uliza, wote ambao ni wa Yanga watapanda kwenye jukwaa la wananchi kwa heshima ya klabu yetu na watawa burudani wa Tanzania siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwa kwenye lebo fulani akatoka, atakutana na bosi wake siku hiyo na wataimba. Hivyo tunafanya mpango waimbe nyimbo ya pamoja ya Yanga wote. Piga chorus verse namba 1, verse namba 2, piga kidogo kibwagizo wote. Huyu sasa akaanza yo, huyu akapiga kidogo. Yaani tunawachanganya. Nyimbo ya Yanga inatoka hapo. Kwa hiyo A-list ya wasanii bora barani Afrika wataperform kwenye wiki ya wananchi. Na nimeona msanii wetu sasa hivi Diamond ana kichallenge kimoja pale, ile mapiano ile pigwa hivi sijui nini. Kaambia Diamond achia ngoma wananchi waizoee. Ili tukifika kwa Mkapa siku hiyo ni kusimama ni nde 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 nde. Hakuna kupoa. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, burudani ya wiki ya wananchi kwa mwaka huu ni burudani ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu tuna burudani ya wasanii wakubwa barani Afrika ambao wanakuja kutumbuiza siku hiyo. Lakini pia tumejitahidi kuboresha, kuweka vitu ambavyo vina upekee wake. Wako wageni tumewaalika kwa upande huu wa burudani kutoka nje ya Tanzania ambao watakuja pia kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani. Pre-season ni lini? Hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia Julai 10 wachezaji wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Julai 10 players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri. Tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi, kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye kempu ya timu yetu.